Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Ndio
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Hongera sana.
Mkuu wetu wa wilaya
Ndio, asante. Salamu alaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Salama. Salamu alaykum.
Wapendwa watukufu wa Islamu, huu ni msafara wa Shekhe Mkuu wa Tanzania Mufti Shekhe Zubeir Abubakar Zubeir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
ndio shekhe wetu wa kata huyu Mshadia kwa
Niko hapa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waalaikum.
nilimwambia wewe
Hongera sana.
Asante, shukran sana, nimefurahi sana, karibu sana.
Shukrani sana. Mwenyezi Mungu akufurahishe kama ulivyofurahisha Waislamu.
Amina inshallah, shukran.
Tengenezee mambo yako inshallah.
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Takuta mbele za Mungu inshallah.
Amina inshallah.
Inshallah inshallah.
Niongezee dua Sheikh.
Allahumma amin.
Amin, amin,
Hatuachi kuwa tutakuombea dua muda mrefu na tunaendelea kuombea dua.
amin, asante.
Kila jambo lako gumu litafunguka.
Amin inshallah, shukran.
sasa hivi anaendelea na
Nishapita mara mbili. Mara ya kwanza kabisa.
Sheikh Musa yuko
Nakumbuka wakati ule. Shazunguka mpaka nyuma. Sasa mpaka kuua.
balozi akamfanya mufti atie fata
Palikuwa hapa na kuja
kwa wilaya pia bwana mufti.
Sawa, alhamdulillah. Sogeni kidogo. Alhamdulillah.
Hizi ni nguvu zako na baraka zako. Sawa
Kabisa. Kabisa kabisa. Alisema siku ile Mwenyezi Mungu atamleta mtu. Nishaona kwamba anapatikana mtu. Msikiti unapendeza, msikiti mkubwa.
Naam. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa heshima kubwa na taadhima kubwa tunakukaribisha Sheikh Mufti wa Tanzania, Sheikh Mkuu wa Tanzania, As-Samaha Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali al-Mujaddid al-Asr fi asrina hadha. Tunasema nahnu masruruna biqudumikum kumna ha huna amamakum bilfarhi wat-ta'dhima ilaykum wa nasalu Allah an yan'amkum li ziyaratikum hadhihi ilayna. Na hapa tulipo ni katika sehemu ambayo inaitwa Igudija. Igudija. Waislamu waliosimama hapa ni wa sehemu hii kutoka sehemu mbalimbali katika wilaya hii ya Magu, na hapa mbele yetu kuna mkuu wa wilaya Bwana Kali yuko hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wamehudhuria hapa ili uone msikiti wako unavyoendelea ukiwa chini ya Sheikh wa mkoa katika kuendeleza wa mkoa huu wa Mwanza. Kwa taadhima kubwa tunakukaribisha, karibu sana, na watu wanapenda utuombee dua hapa ili msikiti huu uendelee, ubadilike kama ulivyouacha sivyo sasa hivi ulivyo. Hii ni juhudi kubwa ya kiongozi wetu Sheikh wa mkoa huu wa Mwanza chini yao Mufti wa Tanzania. Inshallah, karibu sana katika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa muda huu hatuna nafasi na hapa ni kama tumechomekea tu, tukamuomba Sheikh Musa Hemedi tukamwangukia, na yeye Sheikh Musa alikuwa na haki ya kutufanyia hivi kwa sababu alipokuja naye kuangalia machozi alimtoka alipowakuta kina mama wamekaa nje kule wanasoma Qur'an, na wakamwambia Sheikh Musa, si waleo tufunikiwe tu juu, mwambie mufti atufunikie tu tusome Qur'an na watoto wetu, hata kwa kuswali tuache kwanza, tusome Qur'an. Sheikh Musa akalia, na hapo hapo akampigia simu mufti. Mufti akasema inshallah Mungu atafanya jambo hapo. Na kweli baada ya muda Mungu akafanya jambo kumtoa mama yetu Bishadia, na yuko hapa. Mheshimiwa Mufti, furaha tulizonazo hatuna ya kusema, tukupe maiki hii, tuombee dua, kama una la kusema ni wewe, lakini nia yetu ni kwamba tupite ubaoni kimahala hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna kubwa la kusema zaidi kwanza ya kumshukuru aliyetupa eneo hili, kiwanja hiki.
Naam.
Yuko huyo Sheikh Ibrahim huyu mara ya kwanza analeta Sheikh wa mkoa hapa na akanikabidhi hasa eneo hili na kiasi cha mahala ambapo ilikuwa jengo lake limefika.
Sogea bwana.
Kwa kweli tulifurahi sana na tulikuwa tumekaa nje, tulizunguka sehemu hii yote kuangalia eneo hili na tukafurahishwa sana na namna alivyoweza kutabara katika mambo ya kheri kama haya. Na tuliendelea kumwombea Mungu na hatutaacha kuwa tunaendelea kumwombea Mungu kutokana na jambo kubwa hili ambalo amelifanya. Si wengi ambao wanaweza kanyosha mkono kwa uwezo waliokuwa nao wakatoa maeneo hot cake kama haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huyu atamlipa kwanza hapa duniani na atamwekea akiba yake kesho akhera. Kisha tumshukuru huyu mama Mashadia kutokana na kukubali maombi yetu ya kuweza kumaliza huu msikiti, na walillahi alhamdu, hapo ilipofikia mfikia mahala pazuri sana, na tunaendelea naye kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ape taufiki na sadadi aweze kufanikiwa katika mambo yake na hatimaye msikiti huu uweze kuisha. Na naomba Waislamu wa maeneo haya mtoe ushirikiano wa kutosha kutokana na eneo hili, kwa sababu wakati tulikuwa nao sasa hivi ni wakati wa maendeleo, sio wakati wa kubishana bishana. Ule wakati wa kubishana bishana ule ondoeni sasa. Ule mimi mtu akimwona bishana bishana namuona mshamba kweli kweli katika Uislamu. Nataka maendeleo, unabishana bishana kuhusu nini? Kwa hiyo tufanye kama alivyofanya mheshimiwa huyu akatoa eneo hili na jengo hili, na tufanye kama alivyofanya mama yetu Mama Shadia kwa kuweza kunyosha mkono na kufanya mambo ya kheri kama haya. Lakini tuwashukuru vile vile viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa DC pamoja na wote walio chini yake kwa kuweza kufahamu na kujua mradi huu kwamba upo na kuunga mkono juhudi zote ambazo zinakwenda hapa. Naomba sana ndugu zangu hawa na viongozi wangu wa baraza wanapokuja kwako, endelea kuwasaidia wewe na wasaidizi wako waweze kufanikisha mambo kama haya. Sasa hivi sisi Waislamu tumeondoka katika fikra ile ambayo nilishaitangaza mwanzo, nisema watu wataka wajitambue, wabadilike, waache mazoea. Na sasa hivi sehemu nyingi kuanzia Tabora huko Katavi nilikopita, nimeona tamko hili linafanyiwa kazi kivitendo, sio kimaneno tena, kivitendo. Na sasa hivi alhamdulillah, nimeona hapa mheshimiwa ametupa eneo hili kwa sababu ya kutekeleza ukamilifu wa ile kauli hiyo moja ya Mama Shadia. Basi wakipatikana wengine wengi, basi wajitokeze, kwa sababu Uislamu unajengwa na sisi wenyewe, hauwezi ukajengwa na watu wengine zaidi yetu sisi wenyewe. Inshallah, baada ya hapa nimshukuru vile vile Sheikh wa mkoa kwa juhudi, pamoja na Sheikh wa wilaya, pamoja na maimamu tuliokuwa nao, pamoja na wenye viti na makatibu wetu wote kwa jumla, na mashekhe wa kata na viongozi wao wengine wote wa baraza, bali na Waislamu wote waliobakia, na kila ambaye amejaribu kuweza kusaidia hapa kwa namna yote. Tunataka kusema ni msaada vile vile. Mwenyezi Mungu aondoshee makero yao, aondoshee matatizo yao, aondoshee shida zao, afungulie milango yao ya kheri, azipanue riziki zao, na awape afya njema, na awatawilishe nyumuri zao katika kheri, na atujalie sisi sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe neema, lakini atupe baraka, baraka za mbingu na ardhi, baraka za pande zote. Mwenyezi Mungu ajalie mahala hapa pawe na amani na utulivu, na mkoa mzima uwe na amani na utulivu. Na Mwenyezi Mungu awape viongozi wetu wa baraza kuweza kuwaongoza Waislamu kwa weledi, kwa uadilifu, kwa kuchunga haki, na vile vile viongozi wetu wa serikali Mwenyezi Mungu awarufaishe na awaondoshee kila makero, waweze kutuongoza katika wilaya zetu hizi za mkoa huu wa Mwanza pamoja na mkoa wenyewe na jiji lenyewe hili la Mwanza. Mwenyezi Mungu atupe kheri. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وهدنا الى الحق والى طريق مستقيم. اللهم سهل لنا من الخير ما نريد، اللهم سهل لنا من الخير ما نريد، ونجنا من الشر ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف، والطف بنا فيما جرت به المقادير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
Imeisha sasa. Mufti
Anaelekea Masjidi Al-Huda,
Sheikh mkuu wa Tanzania kwa sasa anaelekea katika msikiti wa Ijumaa kupanda magari
anaelekea msikiti wa Kisesa. Mama Shadia
Siku zile nilipokuja kwa nyumba kidogo, nikamwambia nyumba zitajaa. Sasa mkaona msikiti huu kama utakuwa hauna watu wa kuswali kama nilivyoambiwa siku ile. Nikasema hapana, miji mikubwa.
Hii kila siku watu watajaa. Inakuja mwenyewe.
Inshallah. Ila dua kwa wingi.
Mheshimiwa, tulete maombi yetu, maana huku mahala pa kuzikana hakuna. Kwa hiyo kwa kuwa ni mji mpya huu, tutaleta maombi yetu kupitia shekhe wa wilaya na shekhe wa mkoa, kupitia watu wako wa ardhi na mkurugenzi, tusaidie kupata eneo hili. Katika sehemu muhimu sana, maana katika eneo kuna mambo muhimu, shule muhimu, wana zahanati, kituo cha afya muhimu, lakini na kituo cha kuzikana vile. Inshallah nakuomba ikija maana mwelewe ni yale ambayo alizungumza mufti, yatilie nguvu kidogo.
Na mimi ningeomba Mufti waniombe mambo matano.
Hebu sikiliza shekhe, achana masuala hayo basi.
Na mheshimiwa, ndio mheshimiwa.
La kwanza waniombe wamwandikie barua mkurugenzi, nakala niipate kuhusu kupimwa ili eneo ili hati ipatikane.
Patikana eneo
Sawa.
Ni jambo muhimu sana.
ile, hiyo muhimu sana sana sana,
Lakini la pili, muombe tuvute maji hapa, kwa sababu hivi ni visima vya asili vimejengwa hapa, ili tunapounganisha mambo yote haya iwe nzuri.
Sawa. Ndio.
La tatu, umeme, nimeona nguzo za umeme wa REA ziko hapa.
Ndio.
Ni vizuri mnapoomba muunganishe moja kwa moja, ili ninaposimamia mimi na kufuatilia
Sawa.
moja kwa moja
nifuatilie kwa wakati wote.
Moja kwa moja vyote.
Na la nne, ile ambalo Mufti amesema kwamba maziko ni vizuri, yawezekana maombi yakawa ya Mufti, lakini akasaidia jamii nzima, kwa sababu maeneo haya tunayapanga, ingependeza sana.
yote yote, ndio.
Sasa kuomba kwenye kupimiwa, maanake sisi tutasimamia pia na nyewe upatikanaji wa haki. Kwa hayo
Asante sana.
Asante
ningefurahi sana mimi.
Basi kwa maneno haya makubwa apate ikhlas moja kwa ajili yake. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Allahu ahad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ij'alna mahbubin fi qulubi ibadika wa ajza fi unihim wa la jaha fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin ya kathira an-nawal wa ya hasan al-fi'al wa ya qaiman bila zawal wa mubdi'an bila mithal.
Amin. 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 Amin.
Falaka alhamdu wa sharaf wal minna ala kulli hal. Wa sallallahu
Alhamdulillah.
alaihi wasallam.